Hey, mambo vipi? Ni tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka 2018. Mafua kidogo yamesababisha sauti yangu ibadilike, lakini naamini kwamba utafurahia hii session ambayo nakwenda kuifanya kwa ajili ya kuchambua kwa ufupi ngoma mpya ya Hamisa Mobetto ambayo inaitwa Madam Hero. Ni ngoma ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana kwa sababu amewahi kuitease na akawaambia mashabiki zake wa subscribe katika channel yake ya YouTube, lakini jana ndio imeachiwa rasmi ikiwa in full. Lakini ukipita katika sehemu ya kusearch YouTube, ukasearch Madam Hero by Mobetto, utakutana na video nyingi sana ambazo zimewekwa zikiwa na wimbo huo. Zipo ambazo zimeweka video wimbo huo mwezi mmoja uliopita, nadhani ni kile kipande kifupi ambacho alikitoa. Lakini kuna channel nyingine vile vile zimeupload ngoma hiyo katika channel zao. Watu wanapiga views, wanapiga pesa kama kawaida kupitia wimbo wake. Lakini katika channel yake mwenyewe Hamisa, so far katika masaa 21 tangu na rekodi audio hii ilikuwa imeshatazamwa zaidi ya mara 66,000. Sio mbaya kwa debut single ya kwanza. Kwa hiyo kama nilivyosema, ni wimbo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa sana, na sasa hivi ndio hivyo tayari tunaweza kusema kwamba ameanza safari yake rasmi kama mwanamuziki, japo huenda akawa ndo amefanya hiyo mara moja na akaacha, lakini hiyo nadhani atatuambia pindi tutakapopata fursa ya kuzungumza naye. Kabla sijaanza kusema mtazamo wangu kuhusiana na wimbo na vile vile ni nini ambacho amekizungumzia, sio wimbo mgumu sana kuelewa kwa sababu ujumbe wake ni wa moja kwa moja. Hakuna mashairi magumu, hakuna ugumu wowote katika kuelewa wimbo huu. Kwanza ni kwamba katika muziki siku zote watu kama hawa ambao wapo katika career tofauti, ma video vixen, momodo, mamis na watu wengine ambao wanafanya muziki kama plan B, na hasa kama wakiamua wakitoa sasa single yao ya kwanza, huwa wanakutana na judgment ambayo huwa ipo siku zote, judgment ambayo ipo kichwani kwa watu mara nyingi kwamba huyu ni Hamisa Mobetto, huyu ni Modo, huyu ni video vixen, huyu ni mama, unajua zile how kama anaimba. Kwa hiyo mitazamo kama hiyo moja kwa moja huwa ina affect perception, mtazamo wa wimbo ule kabla hata hajausikiliza. Yaani kwa mfano, kuna watu wanajua hawajausikiliza huu wimbo mpaka sasa hivi kwa sababu wana huo mtazamo. Hiyo ni prejudice kwamba Hamisa naye mwanamuziki, Hamisa naye anaimba, Hamisa naye mjua mimi si huyu ambaye amekuwa akifahamika baada ya kuzaa na Diamond, drama za hapa na pale, Hamisa naye mwanamuziki. Kwa hiyo judgment kama hizi moja kwa moja zinawaathiri sana watu kama kina Hamisa, hata kama amefanya kazi nzuri na ikapokelewa vizuri. Kwa hiyo kuna kundi kubwa sana la watu ambao tayari wamekwisha ujaji wimbo huu hata kabla hawajausikiliza kwamba sio wimbo mzuri, ama Hamisa naye anaweza kuimba, unajua zile. Kwa hiyo tayari wanakuwa na conclusion bila kuclick na kusikiliza wimbo huo na kujudge baada ya kusikiliza. Moja kwa moja mtu kama Hamisa tayari anapata hiyo judgment kabla, ambayo inaathiri wimbo wake. Lakini kwa watu wengine ambao wanachukua initiative ya kusema okay, Hamisa ameachia wimbo, let me just try, hebu ni usikilize nione, and then akasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anaweza akawa na mtazamo tofauti, anaweza akawa surprise, kumbe ngoma hii nzuri, unajua zile. Na naamini pia wapo ambao wamekuwa na hiyo judgment mwanzoni, lakini baada ya kusikiliza wimbo wakaja kuwa na mtazamo tofauti, na sasa hivi ukiwauliza watakwambia habari tofauti kuliko vile ambavyo kama wasingeusikiliza na wakaishia kujudge kwa sababu ni wimbo wa Hamisa Mobetto. Sasa Madam Hero ni wimbo ambao naweza nikasema nikaufananisha na wimbo wa kitambo sana wa mwanamuziki ambaye hivi Vicky Kamata bado ni mbunge, not sure about it, lakini Vicky Kamata tunamfahamu, aliyewahi kutoa wimbo unaoitwa Wanawake na Maendeleo. Wimbo huu ulikuwa ukichezwa au mpaka sasa hivi ni anthem katika harakati za wanawake. Katika sherehe za siku ya wanawake duniani, huu ni wimbo ambao hutawala sana katika sherehe hizo. Kwa hiyo Madam Hero na uona pia ukija kuchukua nafasi kama Option nyingine ya wimbo ambao utakuwa ukitumiwa zaidi na wanawake katika kampeni, katika masuala yanayohusu wao, kwa sababu ni wimbo wa ukombozi ambao unatetea, unazungumzia nguvu ya mwanamke kama mpambanaji. Ni wimbo ambao unazungumzia ukombozi wa mwanamke, Madam Hero, kwamba mwanamke anapambana na anaweza kuwa na mafanikio vile vile. Sasa yeye Hamisa ametumia experience yake kama mwanamke, kile ambacho anakipitia, kuzungumzia hiyo power ya mwanamke. Amezungumza jinsi ambavyo anapata majaribu mengi, anapata maadui wengi, binadamu wamekuwa wakali kama chui. Na huu ni mfano halisi kwamba miongoni mwa watu ambao wanashambuliwa sana mitandaoni ni Hamisa Mobetto, na hii yote ni kwa sababu ya kuzaa na Diamond Platnumz. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimkejeli, wakimtukana, wakimwona kwamba ni mwanamke ambaye anategemea tu child support kutoka kwa Majay ambaye amezaa naye mtoto wake Fancy, pamoja na Dylan ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo anaeleza hizo haso zake, unaona, na jinsi ambavyo ana haso kwa ajili ya wanaye hawa wawili. Lakini vile vile anazungumzia jinsi ambavyo wanawake wanadharaulika, na yeye amesema kwamba amechoshwa kupita njia za panya, ni bora afanye biashara, afanye kitu kwa ajili ya kupata mkate wake wa kila siku pasipo kutegemea labda kudanga, unajua, kama baadhi ya wanawake wa mjini wanavyofanya. Hizo ndio njia za panya ambazo anazimaanisha, na ndio maana sasa hivi unaona amefungua duka lake la Mobetto Styles, anauza nguo, anashona nguo. Ni biashara legit kabisa, biashara halali kama wafanyabiashara wengine wanaofanya. Lakini pia kuwa ambassador hivi karibuni wa kampuni ya nywele Rasta na nini. Kwa hiyo hizo zote sio njia za panya, hizo ni legit movement, sio? Kwa hiyo anasema vile vile kwamba yuko tayari kufanya lolote ili apate riziki, hata ikiwezekana anaweza hata kuuza nyanya. Lakini pia punchline anasema kwamba katika chorus, I wanna be African number one fighter. Waona jinsi ambavyo alivyodhamiria kufika mbali, kwamba anataka kuwa mpambanaji namba moja ya Afrika kama mwanamke. Lakini vile vile anaonekana kwamba miongoni mwa watu ambao wanamuinspire aweze kufika hapo ni pamoja na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Samia Suluhu, Lupita Nyong'o, Mkenya ambaye amemshinda wa tuzo ya Oscar, ambaye anafanya vizuri sana duniani Hollywood, lakini Yvonne Chakachaka vile vile pamoja na Miriam Makeba. Hawa ni wanawake ambao anatamani aje kuwa kama wao. Kwa hiyo ni wimbo wenye ujumbe, wimbo ambao una mashairi mazuri, wimbo ambao unampa nguvu mwanamke, na kwa kweli sidhani kama kuna mtu anaweza akapuuzia the fact kwamba wimbo huu una mashairi powerful sana. Wimbo una mashairi yenye nguvu yanayoweza kumpa moyo mwanamke yeyote ambaye anapitia changamoto mbalimbali. Production ni nzuri sana kwa sababu kwanza imefanywa na producer ambaye ni mkongwe, mzoefu, ambaye anaweza kutengeneza mziki mzuri, C9. Amefanya production nzuri sana, beat nzuri, iko catchy, lakini pia nimependa chorus yake ina vutia sana, ni rahisi kuishika. Naamini ni wimbo ambao utasikika sana mtaani kama watu wakiamua kucheza kwa kama ambavyo unastahili. Kwa hiyo ni rahisi sana kuushika na unaweza uka crossover katika nchi zote za Afrika Mashariki. Uganda naamini wanaweza kalelate nao kwa sababu una test fulani hivi ambazo kama zouk fulani ama kama African vibe fulani ambayo Mwafrika yote anaweza akarelate nao. Lakini vile vile the fact kwamba ameamua kutumia mwandishi mwingine kuandika, hicho ndicho ambacho wasanii wengi wa Marekani wanaweza kufanya. Wengi wana sauti tu nzuri, lakini sio waandishi wazuri wa mziki, na ndio maana kuna waandishi songwriters ambao kazi yao ni kuwaandikia nyimbo wasanii kama kina Beyonce, kina Rihanna, Ariana Grande, Selena Gomez, Demi Lovato na wengine. Wao wana ile sauti tu. So sauti ya Hamisa humu ndani ikoje? I think it's fair enough. Nadhani ana sauti, sijaona sehemu ambayo ameimba off key, sauti anayo, kwa sababu kipimo cha ubaya wa sauti ni pale mwimbaji anapoimba off key, au sio? Wimbo wote kuanzia mwanzo hadi mwisho hakuna sehemu ambayo Hamisa ameimba off key, na kuna sehemu anapanda kabisa juu, ana hit the notes ambazo kama hauna sauti kama hiyo sio rahisi. Kwa hiyo naona kwamba Hamisa ana potential ya kuja kuwa mwanamuziki mzuri. Naona kabisa kwamba kama akiamua kufanya serious kuna nafasi yake.
Na kwa sababu pia ameanza na wimbo ambao ni powerful. Nimependa kwa sababu hajaanza na wimbo ambao ni wa starehe, mapenzi na nini. Ameanza na wimbo ambao ni wa ujumbe zaidi. Ina make sense zaidi kwa mtu kama yeye, kwa sababu atashika wanawake, watu wazima, hata wazee, kwa sababu ya ujumbe alioandika. Kwa hiyo ni wimbo ambao unafaa sana katika kampeni za kuwapigania wanawake, katika harakati za kutafuta haki za wanawake duniani. Naamini kabisa ni wimbo ambao utafanya vizuri. Kinachosubiriwa sasa hivi ni video. Bila shaka yeye mwenyewe Hamisa anaweza akawa labda alikuwa anajaribisha tu kuona watu watazungumziaje, lakini nimesoma comments nyingi sana kuanzia jana, naona kama vile asilimia kubwa ya watu wameukubali wimbo huu, and sio kwamba wamekubali kinafiki. Huu wimbo ni mzuri, huu wimbo una kitu, there is something about this song ambayo unaofanya uweze kusikilizika na kuchezwa na ukachezwa kabisa redioni na watu wakaenjoy. Naamini kwamba yeye vile vile imempa moyo, na pengine anaweza sasa kusema hebu afanye video ambayo itakuwa nzuri zaidi na itaufikisha wimbo mbali zaidi. Sasa sijui kama ndio ameingia kabisa katika muziki, lakini naamini pia kuna nafasi yake, na ili aweze kuondoa ile ambayo nimeisema mwanzo, ile judgment ya mwanzoni ya watu ambao wapo katika fani zingine wameingia kufanya muziki, inabidi aendelee zaidi kufanya, aweze kuwa prove wrong kwamba mimi naweza kuimba. Hii ameifanya Vanessa, wengine bado wanaendelea kustruggle kama Jokate alijaribu kufanya, lakini bado watu hawakumuelewa, na sasa hivi inakuwa ngumu kwa sababu tayari amekuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ni zamu yake Hamisa sasa kuweza kuwa prove wrong wale ambao wanahisi sio mwanamuziki vya kutosha kuwa na wimbo ambao utapendwa. So mimi kwa kweli, kwa mtazamo wangu, kwa moyo mmoja kabisa nasema huu ni wimbo mzuri na nimeusikiliza na nina enjoy kusikiliza. So big up sana kwa Hamisa, huu ni mwanzo mzuri. I think utafika mbali na I wish you all the best katika safari yako hii, kama kweli umeamua kuwa mwanamuziki. Wewe una mtazamo gani? Na kuachia pia wewe utoe maoni yako, kwa sababu SNS with Spark Conversation tunachochea, tunaamsha gumzo. So tupia comment yako hapa na uniambie unauonaje Madam Hero.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.